Kwa sababu wao wametoa statement leo kwamba wao kama uongozi hawana imani na bodi ya ligi Yanga Afrika. Wamesema hawana imani na bodi ya ligi, lakini pia wamesema hawana imani na TFF. Unaelewa? Kwa hiyo kama hawana imani na bodi ya ligi ya TFF, maana yake wamekataa kucheza mpira na wamesema hawachezi mpira kwa namna statement yao Yanga wametoa leo. Kwa hiyo kama hawachezi, maana yake obvious bingwa ni Simba automatically, kwa sababu anayefuatia kwa alama pale ni Simba Sports Club, na si michezo yote mitatu iliyobakia, hii michezo iliyobakia ya mwisho wa ligi hatuwezi kupoteza hata mmoja. Hata huo wa dabi ungekuwepo tungemnywa. Kama nilisema juzi, sasa nilikwambia juzi kama kweli Yanga ni wanaume basi wote timu uwanjani. Si nilikwambia? Si umeona na kweli sio wanaume, ndio maana wamekataa kwenda timu uwanjani. Umeelewa? Kwa hivyo kwa binafsi ubingwa sisi uko pale pale, tuna imani na kikosi chetu. Mwalimu Fadlu tunampenda, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye unaona amejiomba fai kwa namna ambavyo anacheza, lakini unaona kila mchezo ambao sisi tunakwenda kuna kitu kina improve kwa Mwalimu Fadlu. Unajua niliwaambia mwanzoni wa msimu, Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye amezaliwa kwenye zao la Gegenpressing. Unajua watu wengi hawajui nini maana Gegenpressing. Labda niwakumbushe tu kwa faida ya watu wengi. Gegenpressing hii ni German terminology ambayo ina define kwamba whenever the team losing ball or possession react immediately to bring back the ball. Yaani timu ikipoteza mpira haraka ina react very sharp kurudisha mpira mguuni. Hiyo ndio nasema Gegenpressing. Na hii Gegenpressing imezaliwa pale Ujerumani Magharibi, na makocha wengi duniani wametumia mfumo kama huu. Kocha kama Jurgen Klopp, Don Carlo, Sed Ramovic, unachanganyia madawa. Kocha kama Pep Guardiola, umeelewa vizuri, wametumia mfumo huu. Na Gegenpressing inakuwa na article 4. Ya kwanza tunasema ile compactness ndio anayoifanya huyu Yusuf Ali Kagoma. Yaani unatengeneza ile solidness, compactness kwenye eneo la katikati au between wewe na pacha wako. Pasiwepo kuna space yoyote ya opponent wako kuruhusu mpira kupita katikati. Unaelewa vizuri? Hiyo tunasema compactness, intactness kwenye maeneo yako. Ina maana kama Yusuf Ali Kagoma anavyopewa na Fabrice Luamba Ngoma, ina maana huwezi kuona space ya wewe kupitisha mpira kwenye transition phase to attacking. Unaelewa? Au transition phase to defensive. Hiyo ndio compactness. Hiyo ni article ya kwanza. Article ya pili tunasema ni hard impacts, maana yake mnakaba kwa makundi. Ndio maana Barcelona kipindi hicho walikuwa wanatembea kwa mfumo wa 3. Unamwona Xavi, unamwona Andres Iniesta pamoja na Messi. Maana yake mnakaba kwa pressure kubwa, kuwatengenezea opponent pressure ili warudishe mpira kwenye maa yenu. Article ya tatu tunasema ni rest defense. Nini maana rest defense? Maana yake ukinyang'anywa mpira unarudi haraka kwenye eneo lako kuunda shape nzuri ambayo itawafanya wapinzani wasione mashimo ya kupitisha mpira. Ndicho hichi Mwalimu Fadlu anachokifanya na back four yake, Che Malone Fondoh au Abdrazaki Hamza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Ndio hicho ambacho nakiona. Hawa JKT wakinyang'anywa mpira, wakinyang'anya Simba mpira, Simba inarudi haraka kwenye eneo lake kukaba mashimo kwenye natural position. Mwisho wa siku wanawatengenezea pressure, mpira unabaki kwa Simba, wanaacha, wanaanza build up phase, wanaendelea kama kawaida. Ndio mfumo ambao Mwalimu Fadlu ambao umemnufaisha mpaka leo anapata matunda haya kuifikisha timu hii namba 4 barani Afrika kwa ubora kwenye finali ya CAF. Sio jambo dogo, ni kumpongeza sana mwalimu wetu kocha Fadlu kwa uwezo ambao ameweza kuibuild kwa kikosi chetu, na hatimaye leo tuna kikosi kizuri ambacho tunaweza kujitambia dhidi ya opponent wa aina yote.
Mkishinda mechi mashabiki mpaka mnapata muda, mnapata mudi ya kuchambua mchezo. Sasa hivi tetesi zinaeleza kwamba Feisal anasemekana kwamba tajiri ameshafanya jambo kwa ajili ya kutua Simba Sports Club. Hebu chambua kwenye kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao, Feisal akiwa amesajiliwa Simba Sports Club itakuwaje? Nani ambaye atapisha na Feisal ili aingie kwenye kikosi cha kwanza?
Yaani kaka Faina Sufi yupo, sisi baada ya kumaliza usajili wake tutampa jina maalum. Anaitwa Tanzanite Finest, sio Tanzania Finest, ni Tanzanite Finest. Maana yake tutamheshimisha kwa vitu vya thamani, madini ya Tanzanite ambayo ni madini ya thamani ya hali ya juu kuliko madini yote barani duniani kote, na madini haya yanapatikana Tanzania pekee kwenye ardhi ya Mererani. Imagine hiyo team, kushoto na Elie Mpanzu Kibi Sawala, kulia nina mtu mmoja anaitwa Kibu Dennis Kibu Prosper, inverted winger huyu, orthodox player. Unaona vizuri? Katikati namba 10 na Feisal Salum Feitoto ambaye msimu huu amekuwa involved kwa magoli 24 mpaka dakika hii so far. Alafu mbele na Fiston Kalala Mayele au Steven Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Alafu kuna kiungo cha katikati na mtu mmoja mtafuna viatu Yusuf Ali Kagoma, really typical defensive midfielder. Kaka, hiyo Simba hatari.
Au hatujamjumlisha hapo.
Kaka hapo au anasubiri nje hapo, ametulia kwanza, asubiri angalia mchezo, anausoma mchezo unapokwenda. Mwalimu anamwambia unaona pale? Unaona pale? Hapo hajaingia.
Hapo amekaa nje mtu.
Mayele anakuja?
Kaka, usisahau kupanga kikosi kaka. Mimi kikosi cha msimu ujao hicho kaka. Chukua karatasi uandike.
Mayele huyu wa Pyramids.
Huyo Mohamed Dewji ana hatari. Ameweka milioni 800 kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Milioni 50 mshahara kila mwezi. Akifunga goli milioni 3. Akitoa assist milioni 1.5. Kawekewa nyumba Masaki, upepo unapovuma hapo karibu na bichi.
Hizo za ndani hizo. Hizo za ndani hizo.
Hapo kawekewa basi hiyo.
Za ndani hizo.
Kawekewa gari BMW milioni 900. Wewe acha kaka, hatari.
Hizo umezipata ndani.
Hizo za Cuba nakupa mimi. Huyu tajiri amekasirika.
Watu wachache wanazijua.
Tajiri amesema sitaki dharau mimi msimu ujao nataka kombe la Afrika. Nachukua shirikisho msimu ujao kombe la Afrika. Tajiri huyo Mohamed Dewji. Makofi mengi kwa Mohamed Dewji. Mungu ampe maisha marefu sana Mohamed Dewji Mo. Tajiri pekee ambaye anatufaa tutambe mtaani. Hizi kelele kwa sababu ya tajiri, mimi sina hela. Tajiri ana hela. Tajiri kasema msimu ujao Dr. Mo mtatamba sana. Kanaambia niwaoneshe mimi tajiri pamoja Afrika, baba mzee waoneshe. Kikao kimekaliwa, milioni 800 mezani. Ukitekenya ukigusa kidogo tunaongeza zingine. Watakaojifanya wanajua kusajili, tuambia sajili, akiweka hela anaweka hela. Huyo tajiri. Kaka, tuna tajiri namba 11 barani Afrika, tajiri wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Mkataba wake bilioni 1 inabidi mwape Yanga.
Tutashindwa hela ndogo. Mpanzu tumemsajili kwa milioni 750, hujui? Mpanzu milioni 750. Itakuwa hela hiyo? Kaka, hiyo Simba msimu ujao ukiikosa jinyonge. Muombe Mungu akupe maisha marefu, uione Simba msimu ujao. Hiyo Simba msimu ujao hatari.
Wanasema Pacome akiwa fiti, Aucho akiwa fiti, matokeo yanakuwa yale yale.
Kaka, hiyo Simba msimu ujao kuna Feisal, hiyo Pacome, huyo Pacome cha mtoto kaka.
Kwenye dabi hapo wanasema.
Huyo dabi Feisal ndio juu pale kiungo namba 10, chini yake yupo Yusuf Kagoma, mtoto wa Kigoma huyo. Huyo hatari. Hiyo Simba balaa hiyo.
Kwa maana hiyo ikitokea lolote likatokea hapa katikati, Feisal akatangazwa amerudi Young Africans.
Hawezi kurudi hata kwa damu. Mimi akirudi natembea kwa miguu paka Kigoma, akirudi Simba Feisal akirudi Yanga.
Ikitokea mtaweka wapi sura zenu?
Mimi nakwambia, mimi tajiri kaniambia Dr. Mo msimu ujao mtatamba sana, namchukua Feisal. Kasema tajiri milioni 800 ameweka mezani. Unasemaje? Hapo pembeni sitakutajia tu viungo wengine. Au Soweso yuko pale nje asubiria. Niacheni hiyo Simba msimu ujao.
E bana, leo Budo ameonyesha kiwango cha juu sana. Msimu ujao akiachwa, kwako utaichukuliaje kama shabiki wa Simba Sports Club?
Hiyo inategemea na mahitaji ya mwalimu. Mimi sio mwalimu au sio kocha. Kwa kama mwalimu ataona hana mpango naye kumtumia kwenye msimu unaokuja, anaweza kumwacha, akiona anamfaa anaweza kaendelea naye mwalimu, sababu sasa hivi Simba tunakwenda kiprofessional. Kocha hapangii timu wala hapangii kocha na mtu yoyote. Kocha ndo anaamua nani aingie, na hata jukumu la kusajiliwa Feisal, kocha ndo amesema nataka kiungo mshambuliaji na nataka mzawa. Akaangalia profile za viungo wote akasema namtaka huyu. Alikuwa mjui Feisal. Unataka huyu, huyu hapa. Huyu kuangalia kumbe Feisal. Kwa baba hana shida. Kocha ameambiwa na mwalimu Fadu, niambie mchezaji yote unataka barani Afrika, mimi tajiri nitakuletea. Huyo Mohamed Dewji Mo. Huyo tajiri hatari na amekasirika, amesema msimu ujao ataka kombe la Afrika. Feisal anawaletea mezani. Huyo hapo. Mimi sikio nitaongea sana mpaka koo itanikauka. Mungu anipe maisha marefu niwepo, nimshuhudie Feisal akicheza Simba. Hiyo Simba msimu ujao hatari.
Asante sana dokta.
Hiyo baraa, hiyo jiandaeni tu.